Tulipoingia, hata kama Mheshimiwa Amina mlikuwa mnatupigia kelele na kuvaa sufuria kwa kichwa, tukiingia unga ilikuwa mpaka 120, 125 na mumenyamaza. Sisi ndio tumeteremsha. Hapana, jaribu. Huyu mtoto wa Sugoi watu walikuwa wanamdharau, lakini hapa katikati ya masikio yako sawa na bidii, bosi yangu wako sawa, na hii Kenya itabadilika. Kenya hawezi zaliwa leo na aanze kukula mahindi ama aanze kutembea pole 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 pole. Mwaka moja unusu tumeanza kuona matunda ya uongozi bora na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo mimi nimesema tumeajiri walimu 56,000 ambayo wameingia kazi na tutaandika wengine 20,000, tutakusaidia so that we support. Na pia tunaomba wazazi wakubali kupeleka watoto shule. Hii maneno ya kupeleka watoto waolewe, watoto wanakuwa mama mtoto, tuachane na hiyo maneno, imepitwa na wakati. Let us take our children to school so that we prepare their future. Leo asubuhi nimekuwa hapo Pwani University nikiwa na mentorship program ya kuongea na watoto wetu mambo ya ulevi, dawa na kuwapatia mtisha ya kwamba wakitia bidii watakuwa watu ya maana hapo mbele. Na tumekuwa na mazungumzo mazuri sana. Tunataka hapa Pwani tuweke bidii kwa mambo ya masomo, tuko chini kidogo, tuweke bidii, and I really want to support this program for the focus on education so that tuweze kusaidia watoto wetu. Mambo ya usalama, mheshimiwa, umesema upungufu ya magari ni kweli. Tulipata pia shida kwa sababu ya kuzoroteka kwa uchumi. Tuko na mpango katika ile program yetu ya leasing ya kukodisha magari ya kutumia polisi, kukodisha magari 1,000 hivi karibuni, na hiyo magari ikiwa tayari nitahakikisha hapa Malindi tumeongeza nyinyi magari, ndio hii maofisa wetu waweze kuzunguka na kushika doria na kupambana na mihadarati. Niseme pia mambo ya airport, huyu gavana ameongea vizuri. Hiyo airport inataka kazi and tutaongea na waziri wetu Murkomen. It's one of the programs ambayo tunaangalia how to expand the runway so that we can have an international airport.